Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media? It's another beautiful day. Tumekutana tena hapa kama ilivyo ada kwa ajili ya kupeana kubwa zaidi ambalo limetokea kwenye uwanda wa michezo na burudani nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pindi ambapo inakuwa inawezekana. Sasa ripoti kubwa hivi sasa ni kuhusiana na mechi ambayo ni ya kukata na shoka inawakutanisha miamba wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club kutokea miamba kutokea mitaa ya Kariakoo na ASEC Mimosa kutokea pale Cote d'Ivoire, Ivory Coast, mechi ambayo inatarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 25 Novemba 2023. Kuelekea mtanange huo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Shaffih Dauda amewatuliza pressure Simba Sports kuelekea mtanange huo ambao ni wa muhimu kweli kweli. Mechi inakuja Simba wakiwa hawana kocha rasmi kwa maana ya yule ambaye amesainiwa mkataba wa kuifundisha klabu hiyo. Zaidi na zaidi wapo makocha wa mpito. Mechi inakuja Simba wakiwa kwenye mvurugano, wengine wakisema kwamba kocha kiongozi fulani ajiuzulu hivi hivi na maneno mengine kibao. Sasa mchambuzi Shaffih Dauda kwanza amewataka Simba kwa wakati huu kuzifuta tofauti zao na kuungana kwa pamoja kwa kipindi hiki ambacho ushindi ndio njia pekee ya kuleta amani ndani ya Simba na ndio njia pekee ya kurudisha matumaini kwa mashabiki na wachezaji wa Simba Sports Club. ASEC Mimosa wanakuja wakiwa na spidi ya 5G wakitambua Simba huwa ni wagumu sana wanapokuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wanajua wanakuja kukutana na mechi ngumu kweli kweli, lakini Simba na wao wasije wakajisahau kwamba Simba ya miaka miwili nyuma, Simba ya miaka miwili nyuma huko ni tofauti na hivi sasa. Kwa hiyo lazima waunganishe energy kwa pamoja kushambulia mbele ya ASEC Mimosa. Simba lazima pia watambue wazi kwamba Afrika inawaangalia kama moja kati ya klabu bora ambayo imetoka kucheza michuano ya African Football League, moja kati ya klabu bora ambayo pia imekuwa kwenye orodha ya klabu 10 kwa muda mrefu sana barani Afrika. Sasa mbele ya ASEC lazima waweze kuonesha ubora huo huo, na kama watapata matokeo tofauti, hakika Msimbazi hakutosomeka hata kidogo. Maneno yatazidi kuwa mengi na mashabiki nao naamini watazidi kuandama viongozi. Sasa bora lawama kuliko fedheha. Ni muda wa mashabiki wa Simba na viongozi wao kuungana kwa pamoja, benchi la ufundi, wachezaji na kutafuta ushindi kwa hali na mali mbele ya ASEC. Kila ripoti inayotokea Simba kwenye mchezo huu basi tutakuwa unaipata kupitia hapa hapa Umela Media. Hakuna kitakachoharibika.